Naam, na tukiendelea ni kwamba shirika moja la kimataifa linalosimamia ufadhili wa ulinzi kwa wanyamapori IFAW imeanza mchakato wa kuwapa mafunzo wanawake jinsi ya kutumia ujuzi walionao wa kushona shanga na nguo ili kupata ujuzi wa ujasiriamali na kujijenga kibiashara. Mwanahabari wetu Abdurrahman Agil na maelezo kwa kina.
Mama Esther ameelezea kuwa IFW imewaokoa wakati hawakuwa na kitu chochote kibunifu cha kufanya. Anasema IFW ilipowatembelea na kuwaona hawana kazi, iliwapeleka Masai Mara ili kuwapa changamoto ya kuwaona wanawake wenzao biashara walizokuwa wakifanya, jambo ambalo lilibadilisha maisha yao na wakaunda vikundi ambavyo walisaidiana kibiashara.
Hapa tulikuwa tunakaa hapa nje yetu, hatuna kazi tunafanya, tunalala, tunaenda kuni, tukaja kukaa, tukajenga manyumba yetu, tunashona vitu yetu ya mwili, lakini hakuna kazi tunafanya hapa. IFAW akaja kutembelea sisi, akaongea kama vile sasa unaniuliza swali, ni nini mnafanya hapa? Tukamwambia hakuna, tunakaa tu, tunachunga, tunapika, tunakaa kwa kivuli tu kufanya kazi yetu kidogo, hakuna maendeleo chochote. Lakini aya IFAW akaja hapa akauliza sisi, kina mama ya hapa wanafanya nini? Hakuna kitu tunafanya, tunakaa tu. Alafu anasema mtaweza kufanya nini? Tukamwambia hakuna kitu tunaweza kufanya, lakini nataka mtembeshe sisi twende tuangalie wakina mama ya nje ingine ni nini wanafanya. Akachukua sisi akapeleka Masai Mara. Kuenda Masai Mara tukaenda kuona mengi, wakina mama ameendelea, ana magurudumu yao, wanafanya kazi yao, na sisi tukaja tukaketi hapa, tukasema tumeenda kuona hii na hii. Alafu sisi tunakaa tunasema tuanze. Wakina mama anaanza kutoa shilingi 200 200 200, tukatoa kikundi. Kutoa kikundi tukaenda tukafungua account.
Lilian Kilelo anasema IFW imewafanya kuona umuhimu wa ujuzi wao wa kutengeneza shanga na nguo kwa kuwahimiza kutengeneza shanga na magauni hayo kwa ajili ya kuuza ili kupata kipato cha matumizi yao ya kila siku. Shanga hizo wanapozitengeneza, IFW inazitafutia soko ndani na nje ya nchi na malipo yao wanayapata katika akaunti zao walizozifungua.
Tunashukuru sana kwa sababu saa hii tumeendelea sisi wamama. Kwa vile kitambo hatukuwa tunajua chochote, tuko tu kwa maboma, hakuna kazi tunafanya. Kazi yetu ni kukaa tu, wanaume ndo wanaenda kujifanyia kazi, ndipo watuletee unga ama kutufalisha nguo. Lakini wakati hivyo alipokuja hapa wakaleta hii mradi ya kushona, tukaona faida kubwa sana kwa sababu ya hivyo. Kwa sababu sasa kama mimi ama mama mwingine wa kikundi anaweza kujifalisha nguo kwa sababu ya ifo, kwa hiyo kazi ya ifo. Na unaweza pia mlipia hata kama mtoto wako shule kwa sababu ya ifo.
Amekuja akapatia sisi woda ya uchanga kama hii, kama ya shingo na kitu ingine tu. Tukashona, na hawa ndio wanakuja kubeba, anaenda kuuza. Kuuza analetea sisi hiyo pesa, anatumia sisi hiyo pesa. Hiyo pesa yetu tunakuja kugawa kama akina mama. Tunakaa chini kusema sasa ni nini anafaa tufanye.
Aidha, anasema IFW imewafanya wamama wa Masai kuwa watu wa maana. Amekiri kuwa waume zao wamewaunga mkono kwa chochote wanachokihitaji, kwani pia nao wameona maendeleo IFW imewaletea katika boma zao.
Tunashukuru kwa sababu wakati hivyo walipofika wanaume mabwana zetu walichukulia pia ni kitu ya maana, kwa sababu waliona faida ndani ya maboma zao. Kwa sababu kama mimi saa hii ama mama Esther ama mama mwingine haezi msumbua mzee akamwambia mimi nataka nguo. Unaweza jinunulia nguo. Unaweza pia kumnunulia mtoto wako. Unaweza kununua kikombe yako. Unaweza kununua sufuria yako. Na kitambo ulikuwa ukitaka kikombe, unamwambia mume wako mimi nataka kikombe. Na ukienda kumwambia mwanaume hivyo anaweza kusema wacha kunisumbua.
Kwa sababu una chako, lakini saa hii tunamshukuru sababu kama ni hivyo amesema tunataka watu wa kikundi waende mahali fulani, hakuna siku ambayo watasema hamwendi, hata kama ni usiku, lazima tufanye kazi pamoja na IFAW kwa sababu wameona IFAW imeleta faida. IFAW imefanya wamama wa Masai kuwa watu wa maana sana, kwa sababu kitambo sisi hatukuwa tuna kazi ambayo tunafanya, lakini kwa vile IFAW imekuja tunamshukuru sana IFAW kwa sababu imetuinua, imetupatia nguvu, na ndio maana IFAW ikikuja huwa tuna furaha sana, kwa sababu ni watu wa maana kwetu sisi.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Agi.